Haleluya!
Amina.
Mimi nilikuwa najiuliza maswali, kwani Mungu asingeacha wavuke wawakute Waamori Wakanaani wakiwa na nguvu zao, alafu akaruhusu wapigane? Lakini Mungu hakutaka hiyo, hakutaka hiyo. Kuna vita vingine hutapigana wewe, Bwana atakupigania mwenyewe. Bwana atakupigania mwenyewe.
Yes. Ndio.
Utashangaa mahali ambapo ni pagumu, unavuka, unajiuliza umevukavukaje wakati kulikuwa kuna maadui wengi. Ni kwamba Bwana ametazama imani yako, ametazama umeshika maelekezo, ametazama umeshika kanuni na umeamua kuongozwa na yeye. Na kwambia ukiongozwa na Bwana hautakwama njiani, hautazuilika njiani, hautapingwa njiani, na hata kama wakikutokea wakukupinga hawatakuzuia, wataishia kupinga kwa maneno, lakini we unaenda tu.
Ndio. Ndio.
Wanasema we unaenda tu, wanazungumza we unaenda.
Ndio.
Kwa nini? Una Bwana anayekuongoza ili akuvushe.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Wavukaji wapo hapa? Pigie Bwana Yesu makofi makubwa.
Amen.
Hebu endelea mstari wa pili.
Mstari ule wa pili. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, hayajifanyie visu vya mawe ya gumegume, watairi tena wana wa Israeli mara ya pili.
Ndio. Sikia. Anasema jifanyie mawe yatokee visu vya aina ya miamba hiyo, ili watairi tena mara ya pili wana wa Israeli. Inamaanisha tohara ya kwanza haikuwa na uwezo wa kuwasaidia kuweza kuingia nchi yenye maziwa na asali. Walihitaji tohara ya pili. Tena visu vyake vitoke kwenye jiwe la mwamba. Jiwe la mwamba. Yesu anasema mimi ndimi jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Jiwe kuu la pembeni. Yoshua anaambiwa visu hivyo vitatoka kwenye jiwe ambalo ni mwamba, ambalo ni mwamba. Ili nini? Watu hawa wafanyiwe tohara. Tohara, watairiwe. Hawataingia wakiwa kama mataifa, wataingia wakiwa wana wa agano. Maana agano la Mungu na Ibrahim mojawapo ilikuwa na ishara ya kutairiwa, ya kutairi watoto, ya kutairi uzao wake. Lazima watembee kwenye ishara ya agano, waingie lakini wakiwa na ishara ya agano.
Yes.
Hauingii Kanani kwa sababu tu unataka kuingia. Ishara ya agano lazima ionekane. Ishara ya agano. Na ishara ya agano haithibitishwi na baba yako, haithibitishwi na mama yako, haithibitishwi na kanisa lako, haithibitishwi na mchungaji wako. Inathibitishwa na Yesu Kristo aliye hai, ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni, tena anaitwa mwamba imara.
Yes.
Hivyo visu vya kutairi govi zako lazima vitokane na mwamba. Govi ni maisha yasiyompendeza Mungu. Govi ni maisha yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Govi ni maisha yaliyo nje na maelekezo katika Bwana, katika Roho wa Bwana. Hayo yanaitwa govi leo kiroho. Kimwili walikuwa wanakata, damu inamwagika, lakini kiroho kuna namna lazima ifike wakati roho yako itairiwe, roho yako itairiwe, roho yako itairiwe, ufanyiwe tohara ya kiroho kwa jinsi ambavyo unatakiwa kwenda mahali, lazima kwanza upate tohara ndipo uingie mahali pengine.
Yes. Ndio. Yes.
Ushajiuliza, vijana wengi walioandaliwa kuoa walipooa walidumu katika ndoa zao, na vijana wengi waliooa kwa akili zao bila kuandaliwa waliingia kwenye ndoa, lakini hawakudumu kwenye ndoa. Unapotaka kuingia mahali popote ambapo lipo agano la Bwana, agano la Jehova, Lazima utake kujua maelekezo ya kiagano kwa majira na nyakati ulizonazo ni maelekezo gani? Lazima ujue. Lazima ujue. Hii haiendi kimazoea. Hii haiendi kimazoea. Inakwenda kwenye kujua ishara, alama za kiagano, taratibu za kiagano, maandalizi ya kuingia kwenye hilo agano. Hawa wanaingia kwenye agano la Ibrahim, wamezaliwa jangwani, hawajui habari ya agano la Mungu na Ibrahim. Wanajua kuzaliwa kwenye vita wakiwa wanatembea miaka 40, wengine wana govi zao, wana shida zao, wana mambo ya jangwani jangwani tu. Wanaingia nchi ya maziwa na asali, hawataishi vizuri, lazima waandaliwe. Agano mojawapo Mungu ambalo alifunga nalo na Ibrahimu, alimpa ishara ya tohara. Lazima waingie kwenye tohara. Tohara hiyo ilitafsiriwa kwa jinsi ya mwili. Ndipo Yesu saa akatokea akasema, yoyote ambaye anataka kumfuata aubebe msalaba wake mwenyewe, yani amwamini Kristo, ampokee Kristo, amchukue Kristo, amkubali Kristo, aishi naye Kristo, aamue kuyasahau mambo ya kale, ashikane na mambo mapya ambayo Kristo atampa, ili aingie kwenye nchi yenye maziwa na asali. Hauvuki tu Yordani, hauvuki tu Yordani ili ukajifurahishe mambo yako mwenyewe. Unavuka Yordani kwa sababu kuna maelekezo ya kiagano, ili kile ambacho Mungu amekusudia kikatimie kwenye maisha yako. Pigie Bwana makofi. Haleluya,
Amina. Yes.
haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini jambo lingine, ukivuka ng'ambo ya pili ndipo utakapokumbukwa na Mungu katikati ya vizuizi vikubwa. Narudia tena, ukivuka ng'ambo ya pili, umevuka Yordani, ni sawa, ndipo utakapokumbukwa, ndipo utakapokumbukwa na Mungu katikati ya vizuizi vikubwa.
Yes.
Yordani ni mahali pa kuvuka, ni sawa. Yordani ni mahali pa kwenda ng'ambo ya pili, ni sawa. Lakini ili kuvuka, kumbuka Yordani nazungumza hapa, nazungumza Yordani ya maisha yako, vile ambavyo vimekuzuia usifike mahali unatakiwa kufika, vile ambavyo vimekupinga, vimekuzuia, vimekugandisha mahali usipige hatua za kiroho, hatua za kimwili, hatua za kiuchumi, hatua za kifikra, hatua za kimtazamo. Kile ambacho kimekukwamisha kwako ni Yordani. Sasa Mungu anatumia gharama kukuvusha, lakini anapokuvusha unavuka katikati ya Wayebusi, Waamori, Wahiti, Wahivi na makabila yote ambayo yapo kinyume chako. Unaishi namna gani kama Bwana asipokukumbuka? Unaweza kuendelea endeleaje kama Bwana asipokukumbuka tena? Mungu anaweza kutoa maelekezo yeye, anaweza kuachilia kanuni yeye, lakini ikafika wakati akakunyamazia. Lakini chanzo ni yeye. Hakunyamazii kwa sababu hakupendi, anakunyamazia, anataka kuona unayajua majukumu yako baada ya kuvuka Yordani. Wewe kama wewe unaelewa unachotakiwa kufanya baada ya kuvuka Yordani. Umeshinda kizuizi ni sawa, umeshinda ugonjwa ni sawa, umeshinda umasikini ni sawa, umeshinda katika habari ya kuachwa kwenye ndoa, mume wako amerudi, mke wako amerudi, ama watoto walikukimbia wamerudi, ni sawa. Baada ya hapo nini kifanyike kama Bwana hajakukumbuka tena? Unawezaje kusurvive?